Wow, guys, you are blessed. Mungu awabariki sana. Wow. Eti mitambo imesetiwa vizuri sana na unaonekana vizuri sana. God bless you my brother Pendaeli. Wow, Tumaini Mwangi. Wow. My schoolmate. Mungu awabariki sana. Emmanuel Molel. Wow. Mwinjilisti mwenzangu wa kule Oljoro na sehemu zingine za nani? Za Mirongo Ine kutoka Umasaini, na leo tuko Facebook. Na nataka leo tupite baadhi ya maeneo na we are set kwa ajili ya kujifunza as usual. Tupite baadhi ya maeneo na kujifunza mambo kadhaa, hasa kwa habari ya muamini ni nani, au mtu anayemwamini Kristo ni mtu aina gani. Well, Injili ni rahisi sana na inaeleweka. Ili Injili isieleweke inahitaji tu mtu mmoja ambaye haelewi apoteze au akupotezee au akuharibie ile maana halisi ya Injili. Kwa hiyo Injili ni rahisi kabisa. Wow. Injili ni rahisi kabisa, na kama Injili inaeleweka ni rahisi. Tukiona haieleweki tunajua kuna sehemu ambayo shida ipo. Kwa hiyo shida haipo kwenye Injili, ipo kwenye uelewa wa kile kinachoitwa Injili. Na ninayo furaha kwa sababu kwa siku hizi chache ambao leo tuko siku ya 18 nimekuwa nikifunua nini maana ya Injili. Tulianzia kule Mathayo, ilikuwa ni Mathayo kama sikosei ni Marko, Luka 16 mstari wa kuanzia 19, tukielezea habari za Lazaro na yule tajiri na namna ambavyo Kristo alifunuliwa kupitia wale watu. Na it's good to understand ya kwamba Injili inahusiana na Kristo. Mwamini anapata matokeo ya kile ambacho Kristo amekifanya. Kristo amefanya nini? Alikuja duniani kwa ajili ya watu wenye dhambi, alafu akafa kwa ajili yao, alipata mateso na matokeo yake akafa. Baada ya kufa akafufuka. Paulo anaandika kwa Warumi 4 mstari wa 25 mambo mazuri sana. Anasema Kristo aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu na alifufuka ili sisi tuhesabiwe haki. Najua wengine hawajui huo mstari unasemaje. Ngoja tusome kidogo huo mstari leo. Warumi 4:25 anasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, kwa lugha rahisi tunasema kwa ajili ya dhambi zetu, na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Kwa haki na kuondolewa kwa makosa yetu ni matokeo ya kazi ya Yesu. Zote kufa na kufufuka. Kwa hiyo sisi tumesamehewa dhambi zetu kwa sababu Kristo alikufa. Sisi tumehesabiwa haki kwa sababu Kristo alifufuka. Na ishara ya kwamba tumehesabiwa haki ni Mungu kukubali kukaa ndani ya mtu kama mimi. Haikuwa rahisi Mungu kukaa ndani ya mtu kama mimi kwa sababu ya dhambi. Kwa Mungu ilibidi abadilishe nature ya dhambi kwa mauti ya Yesu Kristo. Akamuua mtu wa kale, mtu wa dhambi, akamfufua mtu wa haki. Kwa mimi nimefufuliwa pamoja na Kristo, mimi ni mtu wa haki. Sina dhambi tena. Sijitahidi kumpendeza Mungu tena kwa sababu Mungu amenipenda kwa sababu ya kile alichokifanya Yesu. That is the base of the gospel. Injili ni rahisi kabisa. Injili maana yake nini? Kristo aliteswa kwa ajili ya wenye dhambi. Injili maana yake nini? Kristo alifufuliwa ili kuwapa wenye dhambi haki. Kwa hiyo mimi nikisema ni mwenye haki au mtakatifu au kanisa au msafi niliyeoshwa, sio kwa sababu ya jambo lolote zuri nililolifanya, lakini kwa mambo yote mazuri aliyofanya Yesu, ambayo ni kufa, kuteswa, kufa na kufufuka. Yote hakustahili, lakini alikufa kwa ajili ya mtu kama mimi. Alikufa kwa ajili ya mtu kama wewe. Kwa alipokuwa anakufa ulikuwa kwenye ufahamu wake. Weka jina lako hapa, sema nilikuwa ndani ya Yesu Kristo wakati anakufa. Nilikuwa ndani ya Yesu Kristo wakati anafufuka. Sema tena usikie, nilikuwa ndani ya Yesu Kristo wakati anakufa. Nilikuwa ndani ya Yesu Kristo wakati anafufuka. Kwa lugha rahisi, Yesu Kristo hasingekuwa na haja ya kufa kama sio wewe ulikuwa na shida. Asingekuwa na haja ya kufa kama sio mimi nilikuwa na shida. Kwa aliondolewa, aliteswa, aliuawa, alionewa kwa sababu ya dhambi zako. Alionewa, aliteswa, aliumizwa kwa sababu ya dhambi zangu. Alifufuka kwa sababu ya haki yangu. Alifufuka kwa sababu ya haki yako. Ili Mungu akuhesabie haki, alimfufua Yesu Kristo. Ni sawa na kufufuliwa wewe, kwa sababu katika ufufuo huo wewe ulikuwa ndani yake.
Kumbuka maandiko yanasema vizuri, Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie makosa tena. Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie makosa tena. Hiyo ni kazi ambayo Yesu amefanya. It's not us who did it. Hiyo ndio kitu ambacho natakiwa tuipokee na kuikubali ili tuwe waamini. Kwa hiyo nikisema muamini ni mtu gani? Anayeamini maneno haya yote niliyoyasema huku nyuma. Combination na matokeo ya haya yote inatengeneza kinachoitwa kanisa au mwili wa Kristo. Kwa mimi ni mwili wa Kristo, wewe ni mwili wa Kristo kwa sababu ya kazi aliyoifanya Yesu. That is the base of gospel. Mtu asipoelezewa hiyo hajui injili. Leo nimekutana na mtu mmoja ameshika bango. Alafu kwenye ile bango imeandikwa maneno mengi. Lakini kwenye yale maneno huwezi kuona injili. Sitaki kusema yale maneno kwa sababu najua wengine walipita na kuona, na sitaki kumtaja mtu jina, lakini niliposoma nikajua huyu mtu angeijua injili ili bango angeandika vizuri. Kama mimi ningekuwa natengeneza bango ningeandika hivi: Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako, akafufuka ili wewe uhesabiwe haki. Kwa hiyo mpokee ili upate kuwa na amani na Mungu, ili upate kurithi uzima wa milele. My gospel is over. Injili yangu inakuwa imeisha. Simple. Hapo sihitaji kutoa jasho, sihitaji kunena kwa lugha, nahitajika tu kukueleza kwa lugha rahisi. Raheli ameandika vizuri sana. Nilikuwa ndani ya Yesu Kristo wakati anakufa. Kwa maana yake wewe ndio ulikuwa unauawa. Nilikuwa ndani ya Kristo wakati anafufuka, kwa maana yake wewe ndio ulikuwa unafufuliwa mtu mpya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Ndio maana Yesu alimaliza kwa ajili yako. This is the gospel. Lakini leo nataka tuende mbele kidogo kujibu swali ambalo ndugu yetu jana aliuliza. Lakini inakuwaje sasa? Wow. Inakuwaje sasa? Mungu awabariki sana ambao bado mnaandika comment zenu juu ya kile ambacho nimekisema. Inakuwaje sasa muamini anafanya vipi dhambi? Yaani yule mtu ambaye anaamini kufa na kufa kwa Yesu Kristo anafanya nini? Anafanya dhambi au anaamua au kuna kitu kinamsumbua au kinamsukuma afanye hivyo? Nguvu ya dhambi inatokana na nini? Mpaka anashindwa kufuata yale ambayo ni maagizo ya Roho au kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tunajua wanaoongozwa na Roho hawa ndio wana wa Mungu. Anauliza sasa, where is the problem? Huyu mwana asiongozwe na Roho au asifuate maagizo ya Roho. Tukubaliane jambo moja. Muamini, kuna lugha neno moja la Kiingereza linasema a saint can sometimes sin. A saint can sin. But a saint doesn't become a sinner because he has sinned. Narudia tena. Kiswahili ningesema hivi: mtakatifu anaweza kukosea au kufanya dhambi, lakini yeye kufanya dhambi haimfanyi kuitwa mwenye dhambi, kwa sababu ndani yake hana asili ya dhambi, kwa sababu asili ya dhambi ilihukumiwa kaburini alipokufa Yesu, ulipokuwa ndani yake. Hivyo ndivyo inavyofanya kazi. Lakini huyu mtu kwa sababu anaishi kwenye fallen world, anaishi kwenye dunia yenye michanganyo, anaishi kwenye community yenye matatizo mengi, anaishi kwenye sehemu ambayo anaweza kuwa pushed na majaribu ya aina mbalimbali, akiwa katika mwili wake anaweza akafanya dhambi. Sasa akauliza nini kinasababisha mambo haya? Hataki tu kuuliza kwa nini anakuwa hivi, lakini pia tunatakiwa tuulize nini namna ya kutoka kwenye hiyo hali. Aliuliza jana Luitiko Amos, na swali zuri sana. Lakini pia lazima tuulize huyu mtu anatokaje kwenye hiyo hali? What is a remedy out? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukubaliane ya kwamba muamini, actually mimi ni muamini, nimekosea mara nyingi. Najua kuna wengi ambao hawajaamini jana, waliamini siku nyingi, lakini mara nyingi wamekosea. Lakini kwa sababu wamekosea hawatakiwi kuitwa wenye dhambi. A sinner can sin, not to become a sinner. A saint can sin, not to become a sinner. A saint just sinned. Yaani, okay, wangapi wanawajua wanaume ambao wanaitwa mashoga? Wangapi wanajua wanaume ambao wanaolewa wanavaa Nguo za kike au wanavaa zinaitwaje, mashela, wanavaa mashela, wanafanya mambo mengi ambayo sisi kwa tamaduni zetu tunajua ni za kike. Tunajua watu wengi sana, watu maarufu wengi sana wamevalishwa mashela wanaume na wameolewa. Je, kwa sababu ameolewa yule anakuwa mwanamke? Hapana, yule hawi mwanamke, yule hawi mwanamke, ila ni mwanaume amefanya mambo ya kike. Naomba niseme namna hiyo. Okay, kinachomfanya mwanamke awe mwanamke ni kwa sababu anazaa? Hapana. Lakini akizaa, anazaa kwa sababu ni mwanamke. Hawi mwanamke kwa sababu amezaa. Asili yake ni mwanamke. Sasa mwanamke anaweza asizae, hawi mwanaume. Narudia tena, unaweza ukaolewa ukiwa mwanamke ukashindwa kuzaa. Hatuwezi kuanza kusema wewe ni mwanaume. Identity yako inasema wewe ni mwanamke. Ndivyo ilivyo hata kwa waamini. Dhambi au matendo ya dhambi haiwafanyi wawe wenye dhambi, bado ni waamini. Ndio maana nikakuonyesha kwenye Warumi 1, Waefeso 1, Wathesalonike 1, Wakorinto 1, Wagalatia 1, kote hivyo Paulo anawaidentify kanisa kama kanisa, watakatifu, waliooshwa, waliotakaswa, waliohesabiwa haki, watu wa milki ya Mungu, taifa takatifu. Huku mbele anaanza kupambana na shida zao. Kwa mbali na kwamba anajua shida zao, ni kama anavyoongea na Wakorintho. Anawaambia Wakorintho, kwenu kuna zinaa ambayo hata haiko kwa mataifa. Anawaonya na kuwapa maonyo ya nguvu sana. Huku mwanzo Wakorintho anawaita watakatifu. Tena hakosei mbele, anasema hamjui ya kwamba ninyi miili yenu ni hekalu la Mungu ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hajawaambia ninyi sio hekalu la Mungu, Roho wa Mungu ameondoka, hamna Roho Mtakatifu kwa sababu amekosea. Yet mtu anaweza akawa na Roho Mtakatifu na bado akakosea au bado akatenda dhambi. Why? Kuna sababu nyingi sana. Na Paulo kwenye nyaraka zake alikuwa anafanya kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza ambayo Paulo alikuwa anafanya ni kurekebisha fundisho. Nisikilize vizuri. Alikuwa anarekebisha fundisho. Ndio maana alikuwa anapambana na manabii wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo kwenye fundisho. Sasa leo actually ukipambana na mafundisho ya uongo watu wanafikiri unaingilia mambo ya watu. Hapana. Paulo kama mjenzi mwaminifu alipokuwa anaandika zile nyaraka, part 1 ya hizo nyaraka ni kurekebisha mafundisho. Actually aliwakemea wakina Petro, sehemu nyingine wakina Petro alizingua, leo tutaona. Aliwakemea watu wengi sana. Aliwakemea watu wengi sana. Aliwakemea watu walioenda kule wakahubiri. Ukisoma Wagalatia unaweza ukatoa machozi. Ana mind kabisa, akasema ni watu gani hao wanaowapotosha? Maana ni afadhali watu hao walaaniwe. Watu walioenda kupotosha kanisa kwa kufundisha mambo yasiyofaa ambayo sio Injili. Na leo wako wengi. Nafikiri wakati wa Paulo hawakuwa wengi kama leo. Ukifungulia redio nafikiri unasikiliza Injili, unasikia mafundisho ya mashetani, lakini wote wanatumia Biblia. Na wale waliokuwa wanaenda Galatia na kufundisha mafundisho mapotofu walikuwa wanatumia Biblia. Ndio maana nawaambiaga watu, kama hujapata mwalimu mzuri wa neno la Mungu, Biblia inaweza ikawa kitabu kibaya kama vitabu vingine vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ni kitabu ambacho kinatakiwa kiwe dissected, kifundisho kwa utaalamu. Shida ni kwamba watu wanaenda makanisani wakiwa na haraka. Lisali moja wanaona ni jingi, inapigwa nusu saa. Kwenye hiyo nusu saa unapewa inspiration ya haraka haraka ili uwahi nyumbani. Kwa hiyo unaona shida sasa hivi nini? Corona. Tuanze kupiga juu ya corona haraka haraka, tuatie watu warudi nyumbani. Leo nini shida nini? Hali ya kiuchumi. Tupige kidogo dogo watu ya uchumi ili tuendelee tu kubaki kwenye kufit life, not revealing Jesus Christ, not revealing God. Bila kumfunua Mungu, bila kumfunua Kristo. Matokeo yake we don't get the gospel. We get the gossip.
Tuna gossip tu hali ya kiuchumi, tuna gossip hali ya kiafya, tuna gossip tu watu wamebadilika, tuna gossip tu, lakini we don't teach the gospel per se, we don't reveal Christ. Paulo anasema mtu yeyote angalia anavyojenga juu ya msingi, maana msingi mwingine mtu asiweke zaidi ya Kristo. Sema kama mtu akijenga juu ya msingi usio Kristo au kitu ambacho hakina maana juu ya msingi wa Kristo, anasema kitu hicho kikipimwa kwenye moto ni kama makapi, kitapepea, hakitakuwa na faida. Lakini ukiweka dhahabu, ukiweka madini ya thamani juu ya kazi ya Kristo, inakuwa na maana sana. Kwa ni kitu cha muhimu sana ambacho tumekuwa tukijifunza. Na leo ninataka tuangalie kwa nini sasa waamini wengi wanajikuta wanatenda dhambi. Kwa hiyo nilisema lengo la Paulo ni kurekebisha fundisho, lengo la pili ni kuelekeza mwenendo wa Ukristo, namna Wakristo wanavyotakiwa kuishi, namna wanavyoishi, wanavyotakiwa kuishi katika upendo, ndugu kwa ndugu, namna ambapo hawatakii kushtakiana, namna ambapo hawatakii kuzini katikati yao, namna ambapo hawatakii kutukanana, namna ambapo hawatakii kuwa wavivu sorry, hawatakii kuwa wavivu kwenye kazi zao. Haya mambo yote ana reveal Paulo kwenye maandiko yake, kwenye barua zake alizokuwa anaandika. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaangalia na Paulo. Ukiona Paulo anakemea ni kwa sababu kuna dhambi ilifanyika katikati ya waamini. Na sehemu nyingi alikuwa anaonyesha ya kwamba sababu ya kwanza kwa nini waamini walikuwa wanaanguka kwenye dhambi actually mpaka sasa hivi ni kwa sababu ya uchanga wao. Namba moja, uchanga. Nitaelezea huo uchanga maana yake nini. Uchanga. Huo uchanga maana yake nini? Wagalatia ni kati ya watu ambao wamekuwa rebuked sana na Paulo. Hallelujah. Sasa nataka nione Paulo anasemaje. Tuangalie Paulo anasemaje. Wagalatia 4:19. Wagalatia 4:19. Baada ya injili potofu kuingia kwa Wagalatia, kwa sababu sikiliza, ngoja niwaambie jambo. Injili potofu huwa inaleta pia uharibifu na watu kuanza kuishi maisha mapotofu kwa sababu ya mafundisho potofu. It is correctly connected. Mafundisho potofu huwa yanarekebisha au yanabadilisha tabia za watu, kama ambapo mafundisho sahihi pia yanarekebisha tabia za watu. Angalia Wagalatia 4. Anasema vitoto vyangu. Umeona vitoto eh? Maana yake hali ya uchanga nazungumza, ambao kwamba naonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Kwa hiyo kazi ya neno ni nini? Watu wanapofundishwa ndipo Kristo anapoumbika ndani yao. Kuumbika maana yake hawi mkubwa, lakini kwenye fahamu zao anakuwa revealed au anakuwa halisi zaidi, kiasi kwamba wanaweza kukataa jambo lolote lisilomfurahisha Kristo au lisilomfanania Kristo. Wanaweza wakasema no to mafundisho mapotofu, wanaweza wakasema no to sin, wakakataa. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wamekomaa katika fundisho la Kristo. Anasema vitoto vyangu ambao kwamba naonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Laiti ningekuwa pamoja nanyi hata sasa na kuigeuza sauti yangu. Angalia, na kuigeuza sauti yangu, maana naona shaka kwa ajili yenu. Kwa anasema natamani kama ningekuwa pamoja nanyi ili niongee. Ninapofungua kinywa chako kama mwalimu wa Injili, kama mtu anayejenga kwa kutumia neno la Mungu, ninawajenga katika kweli ya Kristo, na kila mara ninapofundisha watu kwa habari ya Kristo, Kristo anaumbika ndani yao. Haina maana hayupo, lakini anakuwa halisi zaidi ndani yao kuliko ambapo kabla ya mwanzo, kabla hawajapata Injili ya kweli. Kwa Injili ya kweli humfunua Kristo. Injili ya kweli humfanya mwamini akamilike katika Kristo, au aone jinsi ambapo Kristo ni halisi sana ndani yake, ila come up, nisikilize vizuri, ili afike kwenye kimo ambacho anasema wow. Paulo anaita kwenye Waefeso afike kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufika kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo ni lazima ajengwe, lazima afundishwe.
Sio asiumbishwe tu na mafundisho mabovu, lakini pia aweze kushinda au kutembea juu, kudhihirisha ushindi alionao katika dhambi. Naomba tusome kwenye Waefeso 4 pia. Waefeso 4. Waraka wa Paulo kwa Waefeso 4 mstari wa 11. Uone umuhimu wa kazi ya hizi ofisi zinazotumika kulifundisha neno la Kristo. Waefeso 4 mstari wa 11. Naye anazungumza Kristo, alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Anasema hivi, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Umeona eh? Kwa watakatifu hawakamilishwi ili wawe watakatifu, ni watakatifu ndio maana wanakamilishwa. Hawakamilishwi kwenye ili wawe watakatifu. Anasema hapa vizuri, ili asema hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hiyo ndio kazi ya hizi ofisi: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Anasema lengo lao ni kujenga mwili wa Kristo, ni kuwakamilisha watakatifu. Unawakamilishaje? Kwa training, kwa kuwafundisha. Kuwafundisha nini? Huwezi kujenga mwili wa Kristo kwa kuweka minofu ya Beliari. Huwezi kujenga mwili wa Kristo kwa kuweka mafundisho mengine yasiyoendana na Kristo. Kila fundisho linalojenga mwili wa Kristo linatakiwa limfunue Kristo, kwa sababu lisipomfunua Kristo halifai kwenye mwili wa Kristo. Kama ambapo siwezi kula bati ili inijenge mwili, sababu mwili wangu haujajengwa na metals, metallic, imejengwa na elements ambazo ni edible. Au ninywe sumu kwa ajili ya kujenga mwili. Kwa unahitajika kula kitu ambacho kina uwezo wa kujenga mwili. Ndio maana inaitwa balanced diet. Diet ya mwamini ni nini? Diet ya mwamini ni neno linalomfunua Kristo, ni injili kwa lugha rahisi. Haleluya. Hiyo anatakiwa ale kila siku, hata kama anachoka kusikia. Anatakiwa ale kila siku. Wengine kwa sababu hawataki kusikia injili kila siku, wanaanza kusema shemeji kila siku unasema tu habari za Yesu. Unataka niseme habari za nani? Unataka ujengwe kwa minofu ya nani? Rafiki yangu mmoja alikuwa anafundisha sehemu akasema, shida yako wewe unafundishaga tu Yesu, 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 Yesu. Si useme vitu vingine. Watu wengine wanafikiri Wakristo wakianza kufundishwa vitu vingine ndo watakuwa Wakristo sahihi. No. Kristo hajengwi ndani yako kwa kula vitu vingine. Bwana asifiwe. Kristo anajengwa kwa wewe kula chakula kinachomfunua Kristo. Paulo anaandika kwa Wakolosai. Haleluya. Kuna watu wanasema sauti imekata. Sijui kama mnanisikia wengine. Haleluya. Unaisikia? Yes, thank you. Anasema hivi. Kwa Paulo anasema hivi, neno la Kristo. Hajasema lingine. Na likae kwa wingi. Ngoja nikuonyeshe ili tusome wote. Neno la Kristo. Ni Wakolosai ngapi hiyo? Kwa mfano, angalia Warumi 10:17. Inasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo limetajwa hapa. Angalia kwenye Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 17. Kwa maana sisi si kama walio wengi waliogoshi neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu mbele za Mungu, twanena katika Kristo, sio nje ya Kristo. Asema hivi, haleluya. Kolosai Kolosai 3:16. Wow. Kolosai 3:16 anasema hivi, neno la Kristo, angalia, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Maana kabla hajasema na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu kwa yeye, juu yake anasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi. Sio neno lingine. It's not any other thing. Neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Sio kidogo, kwa wingi. Maana yake unatakiwa usikie mpaka usikie harufu Kristo, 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 mpaka uonekane hujui kitu kingine zaidi ya Kristo. That's very powerful. Kwa ni vizuri zaidi kwamba Kristo, hiyo ndio kazi kubwa ambayo kanisa wamepewa. Ndio maana ni vizuri tukafanya hiyo kazi kwa nguvu. Kwenye Waefeso 4 ambayo tulikuwa tunasema, wow, asante, Kolosai 3:16. Kwenye Waefeso 4 ambayo tulikuwa tunasoma, anasema hivi, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Tunajua mwili wa Kristo ni nani? Mimi na wewe. Mwili wa Kristo unajengwaje? Mimi na wewe na kusanyiko la waamini, naitwa mwili wa Kristo. Hata sisi, angalia anachosema, tutakapofikia umoja wa imani. Anaposema umoja wa imani, hamaanishi imani ulionayo na mimi na nilionayo. Maana yake nifike mahali ambapo I understand better Christ, namuelewa Kristo vizuri sana. Ndio inaitwa umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwa kama mwana wa Mungu ambaye ni Kristo hajafunuliwa katikati yetu, hatuwezi kukua, hatuwezi kuvuka. Anasema na kumfahamu sana, sio kidogo, sana mwana wa Mungu na kuwa mtu mkamilifu. Ukamilifu unaozungumzia hapa ni uwezo wa kuonyesha kile kilichoko ndani yetu. Maana yake nilicho nacho na ninachokisema au ninachokitenda vinafanana. Maana yake nikisema mimi ni mtakatifu, ninaudhihirisha utakatifu. Nikisema mimi nimeoshwa, ninaudhihirishwa kuoshwa kwangu au usafi wangu. Nikisema mimi nimehesabiwa haki, ninaudhihirisha kuhesabiwa kwangu, haki kwangu. Kwa nini? My identity and my actions are one. Hallelujah. Nilivyo na ninavyotenda inakuwa moja. Hayo ni matokeo ya kuwa grounded kwenye right teaching of Christ. Hayo ni matokeo ya kumfahamu sana mwana wa Mungu. Ngoja nikupe siri. Mtu anapookoka roho yake inakuwa imesafishwa 100% just like Christ. Lakini haina maana akili yake au ufahamu wake au nafsi yake inaelewa yote. Ndio maana Yohana anawaandikia kanisa, anasema hivi, ninawaandikia haya ili mjue, kwa lugha rahisi nawajulisha, ili mjue ya kwamba mnao uzima wa milele, msije mkachanganya mkasahau ya kwamba mnao uzima wa milele. Kwa hiyo is a remembrance, is a reminder, is awakening. Ni kuamshwa na fundisho, ujue ya kwamba unao uzima wa milele. Ukifika sehemu unaanza kudoubt, hivi kweli mimi ninao uzima wa milele? Nasema no, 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 unao uzima wa milele. Hivi kweli mimi ni mwenye haki? Nasema no, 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 wewe ni mwenye haki. Hivi kweli mimi ni mtakatifu? Nasema no, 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 wewe ni mtakatifu. Ni matokeo ya fundisho. Kwa hiyo tunapokufundisha, we are actually reminding you who you are in Christ. Wewe ni nani ndani ya Kristo? Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye haki, wewe ni msafi, wewe ni mtakatifu. Wewe ni nani? Wewe ni mmoja pamoja na Kristo. Wewe una amani mbele, una amani na Mungu, hauko katika ugomvi wowote na Mungu. Umepatanishwa kwa mauti ya Yesu Kristo. Kwa anasema hata sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Anasema cheo maana yake standard of Christ. Maana yake ukiongea ni Kristo anaongea. Inahitaji mitume, manabii, walimu, wachungaji wafundishe, wa release karama zao kujenga mwili mpaka mtu aseme I am born again, I cannot sin.
Lakini kama kila siku namwambia una dhambi wewe, utaenda jehanamu, moto unakusubiri, alala, kila siku unaondoa tumaini alilonalo kwamba Kristo hayuko ndani yake. Kila siku ana doubt Kristo, anaanguka anasimama, anaanguka anasimama, anaanguka anasimama, anaamini leo kesho haamini. Akikosea unamwambia huna Kristo. Paulo hajawahi kufanya hilo kosa hata siku moja. Kila siku consistently analiita kanisa watakatifu, anawaita kanisa wasafi, anaita waliooshwa, anaita kanisa assembly, kusanyiko la Mungu, milki ya Mungu, taifa takatifu, watu walioitwa na wakaitika. Mmeitwa mwenende mzae matunda mema. Hawaambii hamna matunda mema, hamna uwezo, mmeshindwa. Haleluya. Kwa ni muhimu sana tufikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Nini kinachotokea tukifikia kimo cha utimilifu wa Kristo? Angalia kinachotokea. Ili tusio, mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga. Unanisikia? Ili tusiwe tena watoto wachanga. Kwa ukomavu ni matokeo ya nini? Mafundisho. Maturity in Christianity is not to make your spirit mature, is to make your mind mature according to your spirit. Ni kufanya ufahamu wako au nafsi yako iive, ifikie kile ambacho Kristo amefanya ndani yako. Na hii ni continuous business, tunafanya kila siku itwapo leo. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga. Angalia, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo na elimu, kwa kufuata hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo anasema hivi, kwa hiyo ili Mkristo asidanganywe, fundisha. Kama tunataka kuwaokoa Wakristo na udanganyifu ulioko duniani na mafundisho mapotofu na hila za wanadamu, tufundishe. Tufundishe nini? Kristo. Kristo. Kazi aliyofanya Kristo. Asubuhi unaamka unafundisha Kristo. Hujisikii, mchana fundisha Kristo. Paulo anamwambia Timotheo, wakati ufaao na wakati unaofaa. Unajisikia Kristo. Uwe unaumwa Kristo. Uwe huumwi Kristo. Awe na nini? Au akija mgonjwa umwambie una laana za ukoo, mwambie umebarikiwa. Akija ana shida yoyote umwambie baba yako aliloga akalogeka akatokea Kristo. Kwa Kristo, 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 Kristo. Mpaka awe crystallized kwenye mind yake. Sijui nimesema vizuri. Mpaka awe Christ full. Ili asiweze kuyumbishwa, anatakiwa aive kwenye fundisho la Kristo. Anatakiwa akomae kwenye fundisho la Kristo. Anatakiwa awe imara kwenye fundisho la Kristo. Anatakiwa awe sahihi kwenye Kristo. Ndio maana naanzaga mwanzo kutoka mambo ya Walawi, tunaenda mpaka Malaki, kote tunamfunua Kristo. Kwa nini? Ili mtu aone standard ya maandiko ni kumfunua Kristo. Ndio maana Yesu akasema hivi, mambo yote lazima yatimie yaliyonenwa na Musa katika Torati yake na manabii na Zaburi, wote wamenena habari zangu, kwa sababu Kristo ndio fundisho. Kristo akifundishwa, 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 watu wanakomaa, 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 wanakomaa. Watu wanashinda mafundisho potofu, mafundisho potofu. Watu wanashinda, angalia, watu wanadhihirisha nguvu na ushindi wa dhambi ulioko ndani yao kwa kufundishwa Kristo, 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 Kristo. Let Christize the church. Kanisa linatakiwa lijawe na Kristo, lisijawe na porojo, mafundisho 150 ambayo hawajengi. Wakienda kule wanayumba kwa sababu Kristo hajaumbika ndani yao. Watu wengi leo ni vitoto tangu waokoke. Siku ile waliongozwa sala ya toba sijui kwenye mkutano wa nje. Wakija kanisani wanafundishwa namna ya kuwa muumini bora kwenye hilo kanisa. Kwa watu wa Kristo wengi ni waumini bora ila sio waamini bora. Wakristo wengi ni waumini bora lakini sio waamini bora. Wana uaminifu kwenye kanisa lakini sio kwenye fundisho la Kristo. Wanatii habari za kanisa lakini sio fundisho la Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hajakalishwa kwenye fundisho la Kristo. Hiyo ni kazi ambayo mitume wataulizwa, manabii wataulizwa, wainjilisti wataulizwa, wachungaji na walimu wataulizwa, mlikuwa mnafundisha nini? Ukipima fundisho lako, Kristo haonekani ndani yako. Sikiliza, ngoja nikwambie kwa nini Kristo anaumbika, anaumbikaje ndani ya mtu. Nisikilize vizuri. Taarifa yoyote inajenga picha ndani ya mtu. Taarifa yoyote inajenga picha ndani ya mtu. Kwa hiyo Kila mara unapompa mtu taarifa zinazomhusu Kristo aliyeke ndani yake, hiyo picha inajengeka ndani yake. Anaanza kutembea kulingana na ile picha. Ngoja nikwambie kitu. Hawa kwa habari ya mti wa mema na mabaya alikuwa anauona kila siku, lakini hakuwahi kuwaza kama ule mti wafaa kwa chakula. Lakini aliona kwa sababu ya taarifa aliyotoa na shetani. Shetani alichomwambia tu, nikamwambia, unaona ule mti? Haujawahi kushtukia? Alipoona akasema, wow, imagine for the first time wafaa kwa chakula, tena wafaa kwa maarifa. Ametoa wapi hayo maneno? Alipewa na shetani. Ndio maana mafundisho yoyote yasiyomfunua Kristo, ambayo yanakufanya uone picha nyingine ndani yako badala ya Kristo, hayo ni mafundisho ya kishetani. Tangu jana nimekuwa nikisema hivyo, sikuwa nakosea. Mafundisho ya kishetani aidha yanakufunua wewe, yanafunua dhambi. Watu wengine wanasema hivi, watumishi siku hizi hawafundishi sana habari za dhambi. Tangu wewe ufundishwe juu ya dhambi, umepona. Tangu umeambiwa usizini, umeacha kuzini. Tangu umeambiwa kutamani, umeweza kutamani. Hizo ni taarifa tu na kukumbusha hali ambayo unaijua tayari. Tangu nikwambie, tangu ujue kwamba masturbation ni mbaya, umeacha. Kwa unagundua ya kwamba hizo ni taarifa tu. Lakini taarifa inaweza kumuokoa na kumsaidia mtu iko ndani ya Kristo. Yesu aliwaambia kwenye Yohana 5 kuanzia mstari wa 38. Akwambia, mwayachunguza maandiko mkizani ya kwamba mtapata uzima ndani yake, lakini hamji kwangu ili muwe na uzima. Kwa kuwa na taarifa za mambo mengine ndani ya maandiko, kama hayamfunui Kristo, haikupi uzima, inakupa tu taarifa. Lakini pale ambapo Kristo anafunuliwa, hayo taarifa ya kawaida inakujengea picha ya Kristo ndani yako. Kwa hiyo Kristo anaumbika ndani yako kadri unavyopewa taarifa za Kristo ndani yako. Paulo anaandika hivi, Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kristo ndani yetu, hiyo ndio inayoleta udhihirisho. Utukufu maana yake udhihirisho. Udhihirisho wa kilichoko ndani yetu ni Kristo. Anapofunuliwa ndivyo ambapo tunakuwa na picha. Kristo anaumbika ndani yetu. Ili tuache kuwa watoto wachanga, tuache kuwa vitoto. We need the gospel of Christ. Tukitaka kuwasaidia watu wengi washinde dhambi, automatically tunahitaji kumfunua Kristo mara kwa mara. Ndio maana hutakiwi kuchoka kunisikiliza, kwa sababu kila siku nakufunulia Kristo. Kwa nini? Nimechambua, nimegundua, nimefundisha miaka mingi tangu 2004. Huu ni mwaka wa miaka 16 nafundisha. Lakini nimewafundisha watu wengine habari za siku za mwisho. Nimewatisha na moto wa jehanamu, hawajabadilika. Nikiwa sekondari nilihubiri kwenye shule nyingi. Nimewaambia watu habari za kutisha. Watu walikuwa wanalia wakati nafundisha. Sehemu zingine watu walikuwa wanalia mpaka mwenyewe unatamani kulia. Unawatisha. Unaleta na moto kabisa, unaambia angalia huo moto. Unasikia inavyouma? Moto wa jehanamu umechochewa mara 1000. Watu hao miaka michache baadaye, wengine walipewa mimba kabla hawajaolewa, wengine walikuwa wanatumia madawa ya kulevya. Kwa nini hizi habari za kutisha hazikuwasaidia? Kwa nini habari za jehanamu hazikuwasaidia? Kwa nini bado niliwaambia uzinzi ni mbaya, azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo linaloweza kumhatarisha maisha yake, lakini bado watu hao wanazini. Umeenda kipaimara, umefundishwa vizuri. Siku ya kupokea kipaimara unasema amri 10 zote. Amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, amri ya tatu, mwisho wa amri. Unapiga zote, lakini ukitoka unatamani, ukitoka unaua, ukitoka unazini, ukitoka why? Kuna wengine kwenye hiyo sherehe ya kipaimara siku hiyo ndo anaanza kuzini. The same day wame recite church yote. Kanisani kote walikuwa wameshika zote hizo. Wanajua.
Lakini kama Kristo akiumbika ndani yako, asipoumbika ndani yako, you can't walk away from sin. Hallelujah. Kwa dawa ni kuacha utoto. Kuacha utoto ni kujifunza au kufundishwa fundisho linavyomfunua Kristo. Nguvu yetu liko nguvu ya kushinda yote, mafundisho potofu, imani potofu, pamoja na dhambi. Nguvu hiyo iko ndani ya Kristo. Kwa asipofunuliwa Kristo kwa mwamini, mwamini ataendelea ku live in sin kama kawaida. Ataendelea kuishi kwenye dhambi kama kawaida. Anamaliza kusema hivi, lakini tuishike kweli katika upendo. Angalia, katika upendo. Pendo linatoka wapi? Warumi 5:5. Pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa Roho wa Mungu aliyeko ndani yetu. Unagundua hata huo upendo huokoti barabarani. Ni kazi ya Kristo. Haleluya. Anasema na kukua. Angalia anachosema, na kukua, sema na kukua. Na kukua. Kumbuka juu ameanza na mafundisho. Na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Aha, ili tumfikie Yesu katika yote ni lazima tufunuliwe yeye. Tukifunuliwa yeye tunafunuliwa upendo wa Kristo. Tunafunuliwa jinsi Mungu alivyotupenda. Tukifunuliwa jinsi Mungu alivyopenda, na sisi tunaweza kuwapenda ndugu. Tukiweza kuwapenda ndugu, tunaacha kuwatendea mabaya, tunaacha kuzini nao, tunaacha kutamani, tunaacha kuwatukana, tunaacha kuwatukana na kudharau wengine. Tunaanza kutoka kwenye tabia ambazo zinawaumiza wengine. Kumbuka amri zimegawanywa sehemu mbili tu, kumpenda Mungu na kupenda watu. Good news, Mungu alitupenda, hivyo imetupasa na sisi kupenda. Pattern ya upendo Mungu ametupa ili tuweze kuwapenda watu wengine. Kama Mungu alivyotupenda sisi, imetupasa kuwapenda wengine. Kama Mungu alivyotusamehe sisi wengine bure, imetupasa na sisi kuwasamehe ndugu bure. Ni matokeo ya kazi ya Kristo. No Christ, no forgiveness of sin, no love, nothing. Anasema lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote aliye kichwa, yaani Kristo. Haleluya. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa anamaliza ya kwamba haya mambo yote yanawezekana kwa kupata fundisho sahihi linalomfunua Kristo. Likimfunua Kristo linatuonyesha nguvu tulio nayo ndani ya Kristo. Kwa namna ya kumaliza utoto ni kufundishwa. Sasa nataka tumalize na Tito, maana muda wangu umeyeyoma. Tumalize na Tito 1 mstari wa 13. Tito 1 mstari wa 13 anasema hivi. Hapa anapambana na fundisho la uongo juu. Kabla sijasoma mstari wa 13, naomba nisome juu yake. Anasema kwa habari ya mafundisho mapotofu, anasema hivi. Kwa maana, mstari wa 10, kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara. Wale wa tohara maana yake watu wanaofundisha torati, maana yake Wayahudi, ambao yapaswa wazibwe vinywa vyao. Anasema wanachokifanya wao, wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Mtu mmoja aliniambia injili hii, oh, sijui upendo wa Mungu, sijui neema, sijui haki, haina hela. Unagundua kwa watu wengine wanataka kufundisha vitu ambavyo vinawapa watu responsibility ya kuwalipa. Nikamwambia mtu mmoja leo, akaniambia vipi unafanyaje kwa habari ya fungu la 10? Nikamwambia mimi nafundishaga tu Kristo, sifundishi habari za fungu la 10. Akasema kwa nini? Inabidi ukomae nao ili kanisa lipate hela. Akasema no, nakomaa na Kristo. Mtu asipokuwa na upendo wa Kristo, hata ukimwambia toa kikumi, toa ki-20, toa kitano, mpu, hamna kitu. Hamna kitu, kwa sababu pendo ndilo linalosaidia. No love, no giving. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Akaniambia wewe unafanyaje? Mimi ni mali ya Mungu, mimi nilivyo ni mali ya Mungu. Vyote nilivyo navyo ni mali ya Mungu. Mungu akitaka 10%, 20%, 40%, I give. I'm not limited to 10%. No. No. I can't be limited with 10%. Everything I am, everything I have belong to God. Hallelujah.
Haleluya. Anasema mtu wa kwao nabii wao wenyewe amesema Wakrete ni waongo siku zote, hayawani, wabaya, walafi, wavivu. Anasema hivi, ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali. Angalia anachosema, kwa ukali, ili wapate kuwa katika imani, wasikilize, ili wapate kuwa katika imani, wasikilize hadithi za Kiyahudi wala maigizo ya watu wajiepushao na iliyo kweli. Kwa anawaambia hivi, watu hao manabii wa uongo, walimu wa uongo, wakemee kwa ukali, waache kufundisha mambo mengine yasiyomfunua Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wanayumbisha imani za watu, wanawafanya watu wasiwe na uhakika wa kwamba wako ndani ya Kristo. Kila mara wakisikia fundisho wanajisikia, najisikia kuokoka tena. Kwa nini? Nimejiangalia, inawezekana nishawahi kutukana. Mungu, dhambi zangu nazozijua na sisizojua. Mungu naomba unisamehe. Anaanza kuomba msamaha siku hiyo, wakati msamaha ni kazi iliyofanyika miaka 2000 iliyopita. Haleluya. Kwa ili tuweze kukua, lazima tupate mafundisho yanayomfunua Kristo. Kwa leo tumedili na kitu kimoja tu, uchanga. Na uchanga ni kwa sababu watu wengi hawafundishwi fundisho la Kristo. Hawafundishwi doctrine sahihi. Hawafundishwi fundisho sahihi juu ya kazi aliyofanya Yesu. Watu wanachoka kwenye kufundisha habari hii. Na kwa maana hiyo tunatakiwa tufundishe zaidi kazi aliyofanya Kristo. Na sisi tutafute zaidi fundisho linalotujenga katika Kristo. Ukisikiza mataputapu kila siku unaanza kujiona kama unafanana na ukoo wenu, unaanza kuvunja laana za ndugu zenu. Badala ya kusoma ule mstari na kuumalizia, unasoma kipande. Ile Kutoka 20 inayosema, mimi ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Ghafla unajiingiza kwenye kizazi cha mchukizao Mungu. Wewe unamchukiza Mungu wewe? Unamchukizaje Mungu wakati umempokea Kristo? Anasema mbele yake, anasema hivi, bali na warehemu maelfu elfu wanipendao. Wewe unamchukia Mungu? Ungemchukia Mungu ungempokea Kristo wewe? Kwa mimi niko kwenye kizazi, kwenye Kiingereza amesema hivi, thousand generation that love God, na wazishikao amri zangu. Na tunajua kwamba amri ya Mungu ni nini? Ya kwamba kila mtu amwamini mwana pekee aliyetumwa na Mungu. Na kupendana sisi kwa sisi. Kwenye Yohana anasema hivi, amri ni nini? Imani na kupendana sisi kwa sisi. Hiyo ndo amri ya kushika. Ndio maana Yohana anasema hivi, na amri zake sio nzito. Kwa nini sio nzito? Kwa sababu pendo limemiminwa ndani yetu. Tunaye Roho. Tunda la Roho ni upendo. Tunao Roho Mtakatifu. Na upendo ni kitu ambacho kiko ndani yetu. Tumepokea haya yote kwa kazi aliyofanya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana kwa kuungana nasi siku ya leo. Nimefurahi sana kuwaona. Nataka niombe pamoja na ninyi, alafu tumalize kwa siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu, nakushukuru kwa sababu Baba yetu, kwa sababu kila mtu ambaye amefuatilia session hii siku ya leo. Asante kwa sababu umemuonyesha kwamba anaweza kuvuka katika uchanga kwa kufahamu wewe zaidi, ambapo anaweza kujua mafundisho ya uongo ni yapi na kuachana nayo, lakini pia anaweza kutembea katika ushindi ulio ndani ya Kristo, kwa sababu mtu aliye ndani ya Kristo hatoki katika kushindwa, lakini anatembea, anakuwa kutoka ushindi hadi ushindi, imani hata imani, kwa sababu maandiko yako wazi ya kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo aliyetupenda. Ushindi wetu uko ndani ya Kristo. Huo tunatembea mbali na dhambi, tunaishi kwenye ushindi kwa Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu, katika jina la Yesu. Kila mtu adhibitike katika imani aliyo ndani ya Kristo kwa kuthibitisha kazi ya utakatifu, kazi ya haki, kazi ya imani, kazi ya upendo iliyoko ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Watu wetu watadumu katika matendo mema na katika kazi njema, kwa sababu Roho mwema yuko ndani yao hata sasa. Akiwepo mgonjwa kati yao, natamka uponyaji. Akiwepo mtu mwenye jambo linalomuumiza moyo wake, natamka msaada wa Roho Mtakatifu kwenye hali hiyo, apite na kuona ushindi wa Mungu katika hali zote, katika jina la Yesu. Kama ambavyo unanisikia, ninaamini haya yamekuwa katika jina la Yesu. Amen. Kristo aendelee kuumbika ndani yenu. Tutaonana kesho saa 3 kamili. Ninaomba ushare kwa watu wengi ujumbe huu ufikie ulimwengu wote, until all have heard. Katika jina la Yesu. It's God's Standard with Apostle Shemeji Melayeki. Mungu awabariki sana.
Leo nimeona marafiki zangu, wow, wamedumu sana muda mrefu. Mungu awabariki sana. Florence, Mungu akubariki. Raheli, wow, Mungu akubariki sana. Fadhili Daudi, wow, long time. Nimefurahi kukuona tangu Ngaramtoni, lakini leo nakuona live on live. Mungu akubariki sana. Salome, Mungu akubariki. Beatrice Mamoto, mwanafunzi mwaminifu asiyekosa. Wow, Luitiko Amos, leo ulikuwepo, najua umepata jibu lingine leo. Kesho tutaendelea kuchimba zaidi baada ya kuzungumza juu ya uchanga na nini chanzo cha uchanga. Nafikiri umeona vizuri. Mungu akubariki sana kwa swali lako. My brother Emmanuel, Mungu akubariki sana. Esther, Mungu akubariki sana. Naamini Mungu anakupigania kisawa sawa. My brother Steve, Mungu akubariki sana. Raymond Elias Dawson, Mungu akubariki sana. Naona leo umepata nafasi. My brother Frank, you are back. Nimefurahi kukuona leo tena. So see you guys tomorrow, mwinjilisti. Mungu akubariki sana mwinjilisti Amos. Peter William, nimefurahi kukuona leo. Wow, Lucy Zakaria, Mungu akubariki sana. Thank you guys. Tumaini Mwangi, my schoolmate, Mungu akubariki sana. See you tomorrow muda na wakati kama huu. God loves you too much. Mungu anakupenda sana. Asiwepo mtu yoyote atakaye kuumbisha katika hili. Sio kifo, sio mauti, sio shida, sio mambo yoyote yanayoweza kutenga na upendo wa Mungu. Kristo alitupenda upeo kwa namna ya ajabu sana. I live to declare the love of God. God loves me, God loves you. See you tomorrow. Amen.